Kikosi cha Simba kimesafiri ama kinasafiri kuelekea Morogoro ikiwa ni kwenda kukutana na Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar, kitu ambacho ni moja kati ya michezo inayotazamwa zaidi, lakini imesafiri pia na mchezaji Yusuf Mlipili Stopa, miongoni mwa mabeki ambao waliuliziwa kwa kipindi kirefu sana na mashabiki, na hivi sasa amesafiri kuelekea huko. Lakini Sven ama kocha mkuu wa klabu hiyo amepigwa stop na wanafuata Mtibwa bila kocha huyo. Katika baadhi ya picha ambazo zimewekwa katika mtandao wa Instagram wa Simba hajaonekana kwenye picha hizo mwalimu huyo ama kocha huyo Sven Vandenbroeck, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kinadaiwa kwamba ni katika kujadiliwa na yupo kwenye mazungumzo ya mwisho mwisho kuweza kujua kama anasalia ama anaondoka. Kikosi hicho kimeondoka na wachezaji kadhaa akiwemo akina Saidi Hamisi Ndemla, akina Miquissone, lakini pia Rashid Juma, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, John Raphael Bocco, Aishi Salum Manula, Pascal Serge Wawa, Yusuf Mlipili, lakini pia wameondoka na Gerson Fraga, namzungumzia Brazil kiungo mkabaji wa Simba, ambao ni baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuondoka na timu kuelekea Morogoro kwenda kuikabili Mtibwa Sugar siku ya Jumanne tarehe 11 katika pambano linalotarajiwa pia kuwa la kuvuta ama vuta ni kuvute, kwa sababu ya aina ya mchezo ambao walivyokutana na Simba Mtibwa Sugar waliucheza pale katika Kombe la Mapinduzi Zanzibar, na hii leo sasa ama katika Jumanne hiyo wanakutana na Simba wakiwa nyumbani. Inazungumzia kuna dimba lao la nyumbani pale mji Kasoro Bahari. Mtibwa Sugar wanakaribisha Simba wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kuweza kupata matokeo mazuri, lakini Simba wanaingia katika pambano hilo wakiwa hawana matokeo, hawajapata matokeo mazuri baada ya kuweza kufungwa dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia kitoka kujeruhiwa ama wakishinda kwa tabu dhidi ya Polisi Tanzania, na mara baada ya hapo kwamba wanaingia kwenye pambano hili wakiwa hawapo vizuri sana. Pambano la aina gani litakaloshuhudiwa Mtibwa Sugar dhidi ya Simba? Karibu sana kesho na subscribe. Mara baada ya hapo acha maoni yako nami nitayasoma kadiri utakavyokuwa umekwisha kuiandika. Vugu vugu la kuhusiana na kuondoka kwa kocha huyo, namzungumzia Sven Vandenbroeck, limeendelea kuwa zito zaidi na kuwaka moto, ikiwa ni mara baada ya kupigwa stop kusafiri na timu kuelekea Morogoro mji Kasoro Bahari kwenda kukutana na Mtibwa Sugar, ikiwa sababu kubwa inayotajwa ni kwa sababu yako mazungumzo yanayoendelea kati ya bodi na mwalimu kuweza kujadili namna ya kurekebisha makosa aliyofanya au yeye kuondoka, kwani kumekuwa na shinikizo la mashabiki wa klabu ya Simba wanaodai kutaka kuondoka kwa kocha huyo ambaye siku za hivi karibuni imedaiwa kwamba mwenendo wa timu hiyo ama performance imeonekana haiko vizuri sana, licha ya Simba kushinda michezo kadhaa aliweza kuisimamia, lakini inadaiwa ni ushindi wa mashaka ambao mashabiki hao ni kama hawataki ushindi wa aina hiyo. Simba imekuwa ikipambana kila uchwao kuweza kufanya mabadiliko katika kikosi hicho, lakini mwalimu amekuwa akiingia na kikosi cha tofauti katika kila baadhi ya michezo mbalimbali ambayo Simba imekuwa ikicheza, ambako tulishuhudia ama mashabiki walishuhudia kunako mchezo dhidi ya JKT Tanzania akianza na Beno Kakolanya, Haruna Shamte, Gale Michael Kennedy, Juma Pascal CG wao Gerson Fraga, Luis Miquissone, Jonas Gerard Mkude, Meddie Kagere, Ibrahima Jimmy Gomba pamoja na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya. Watu wengi wakidai kwamba walitamani kuona akianza Hassan Dilunga, Heldin Shaiboub, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao waliingia baadaye na kuchangamsha mchezo, kitu ambacho kilikuwa ni kama wamechelewa sana katika pambano hilo ambalo lilionekana muhimu sana kwa upande wao. Simba wanaingia kwenye pambano hilo wakiwa na kumbukumbu mbaya ya matokeo dhidi ya JKT Tanzania, huku wakikumbuka kabisa kwamba walikuwa na matokeo yasiyoridhisha sana. Kocha Sven Vandenbroeck ambako amefurahia ujio wake wa mshambuliaji Luis Miquissone pamoja na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, akiamini ataboresha safu yake ushambuliaji kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya kiungo wake Kichuya kupata kibali cha kucheza soka ITC kabla ya Luis, na wenyewe pia wamepata vibali vyote hivyo, na ni kwa msaada mkubwa pia wa shirikisho ama hadhi ya soka kimataifa, nazungumza FIFA. Wachezaji wao wamejiunga na Simba na kusajili dirisha dogo la usajili, tayari wamepewa vibali na wameanza kukipiga dhidi ya JKT Tanzania, na baada ya hapo wamesafiri na timu kuelekea katika mchezo hilo, mapambano hilo ambalo linatarajiwa kuwa la vuta ni kuvuta dhidi ya Mtibwa Sugar, na wadaiwa kwamba huenda wakapata nafasi nyingine tena kutumikia kikosi hicho ambacho mwalimu Mwenyewe ni kama hatokuwepo, lakini Selemani Matola anadaiwa kuwa ndiye atakayekiongoza kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba katika pambano hilo linalodaiwa kuwa gumu na kubwa kwao, kwani moja kati ya kile ambacho kinatajwa kwamba huenda kikawa kigumu, ikiwa ni moja ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, huku Young Africans wakionekana kupeta, ikiwa ni mara baada ya kucheza mchezo wao 18, wakishuhudia kuweza kupata ushindi mbele ya Ruvu Shooting, na ukiwa ni mmoja kati ya michezo muhimu kwa upande wao. Lakini Simba wanaingia kwenye pambano hili ama wanaelekea kwenye pambano hili ikiwa ni pamoja na mwelekeo wa kile ambacho wamekifanya katika msimu huu wa 19-20, lakini mzunguko wa pili ukiwa umeanza, Simba wakianza vibaya, ikiwa ni mara baada ya kupoteza mchezo huo kwa kuweza kufungwa goli 1-0 dhidi yao na JKT Tanzania. Unadhani pambano dhidi ya Mtibwa Sugar itakuwa ni pambano la aina gani? Nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako mara baada yako yapo, mimi nitayasoma kuendana na namna ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Lakini pia Simba unadhani ni wapi wanapokwama licha ya kuwa na kikosi ambacho kinaonekana kuwa na wachezaji wa aina yake, ama kuna kipi kinachoendelea? Lakini pia gumzo kubwa ambalo limeibuka wikendi hii ni kuhusiana na Patrick Aussems aliyekuwa kocha mkuu wa Simba ambaye alipigwa chini mwishoni mwa mwaka jana 2019, ambako amesema anaamini siku moja ataonana tena na mashabiki wake wa Simba ambao aliwaacha na kurudi tena Bongo. Kwa sasa nafasi yake iko mikononi mwa Sven Lodewijk Vandenbroeck ambaye naye pia ameanza kuingia kwenye sukosuko ambalo halieleweki la pande gani, ambako mashabiki ni kama hawaelewi kinachoendelea na wao wakidai kelele zile zile kwamba aondoke. Lakini Vandenbroeck amepoteza mchezo wake wa kwanza baada ya kuanza kusimamia benchi la ufundi dhidi ya JKT Tanzania, na baada ya hapo ni anaingia kwenye pambano dhidi ya Mtibwa Sugar na kunako ligi kuu Tanzania Bara. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Aussems amesema kuwa amepokea meseji nyingi ama jumbe nyingi sana ambazo zilimtaka arudi Simba, ambalo ni jambo ambalo pia limempa faraja na naamini linaweza kutimia siku moja. Kwa lugha ya Umombo ameandika, "I'm extremely touched by the thousand messages received in past few days asking me to come back. Simba is a big team with great players and wonderful fans. I wish you all the best and am I sure that one day we will meet again." Yakiwa ni maneno hayo ambayo yanathibitisha kwamba iko siku moja atatua tena nchini Tanzania, tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba yenye mashabiki wengi, lakini pia klabu mojawapo ambayo yeye alitua hapo na yuko na anahakikisha ama yuko anahakikisha kwamba iko siku atakutana tena na mashabiki hao Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kusababisha kuwemo kwa vuguvugu la kuondoka kwa Sven Vandenbroeck, ambaye kubwa zaidi linaloonekana ni pamoja na kushindwa kupata kikosi cha kwanza. Ndivyo mashabiki wamekuwa wakiakiniza kila kona, huku akidai kwamba kocha huyo sio mtu sahihi katika klabu hiyo, na akidai kwamba ipo ama upo wakati ambao utafika kuweza kufanya maamuzi kuhusiana na kocha huyo. Katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania walipaza sauti yao. Vipi kuhusiana na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, itakuwaje kama wakipata matokeo yasiyotarajiwa ambayo ni matokeo ya ushindi? Lakini pia unadhani ni utakuwa ni mchezo wa aina gani ambako Selemani Matola atakuwa na jukumu pia la kuongoza kikosi hicho, huku baadhi ya wachezaji wakiongezwa katika kikosi hicho ambao walikosekana katika mchezo uliopita, na baadhi ya mambo pia yakiendelea mtaani ni kuhusiana na ushindi hafifu, lakini pia matokeo ambayo Simba wameyapata kwa siku za hivi karibuni ikidaiwa kwamba hayaridhishi na hayaendani na kikosi ama aina ya kikosi alichonacho Simba pamoja na uwekezaji, huku mashabiki kila kona wakizungumza lao na kila mtu akizungumza lile analaona lafaa kuendana na matokeo Simba waliweza kuyapata. Mimi na wewe tuungane katika taarifa hizi mbalimbali katika kuchambua, kueleza, lakini kuweka bayana pia. Una nafasi ya kuweza kueleza kinaga ubaga. Nadhani ni wakati sahihi wa Simba kulaumiana Kuhusiana na kocha Sven Ludwig Vandenbroeck na nani halisi wa kumlaumu kuendana na maamuzi haya ambayo Simba aliyafanya kumuondoa Patrick Aussems, Mbelgiji Uchebe ambaye alikiongoza kikosi hicho kwa mafanikio makubwa sana msimu wa 18-19 kuna klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kuna ligi kuu Tanzania bara ikitoa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Lakini baada ya hapo ni kwamba nani wa kulaumiwa kwa kocha Sven Ludwig Vandenbroeck ambaye ndiye alikabidhiwa jukumu sasa la kuongoza kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi hichi, na kwa sasa ikionekana kama ameshindwa sasa majukumu yake, kwa mujibu wa mashabiki ambao wamekuwa wakipaza sauti zao mara baada ya pambano dhidi ya JKT Tanzania kunako dimba la Uhuru jijini hapa Dar es Salaam. Kubwa zaidi tukishuhudia mabadiliko ya kikosi hapa na pale. Kunako mchezo uliopita walianza wachezaji wote wapya ambao waliweza kupatikana kupitia usajili wa dirisha dogo la usajili. Namzungumzia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, lakini pia namzungumzia Luis Miquissone ambaye alipata nafasi ya kuweza kuanza na kumaliza pambano hilo dakika 90 wakipiga na kuweza kuambulia kipigo cha goli 1-0 kilichoamsha hisia pamoja na kelele za mashabiki za huku na kule wakidai kwamba kocha huyo hawafai na anastahili kuondoka kwa sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe kwa siku za hivi karibuni pia mashabiki wamekuwa na nguvu kubwa sana katika soka letu la Tanzania, hasa kwenye maamuzi ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara kutokana na aina ya matokeo ambayo timu imekuwa ikiyapata, na mashabiki wamekuwa na nafasi kubwa ya kuweza kulaumu. Nikumbukwe kwa Patrick Aussems ni hivi hivi pia ilianza na mwisho wa siku akafanikiwa kuondoka ama akaondoka katika klabu hiyo. Yote kwa yote tusubiri kuona yapi ambayo yatachukua nafasi. Je, Sven atakuwa kocha wa pili kuondoka ikiwa ni ndani ya msimu mmoja wa 2019-20, ama Simba watafanya maamuzi gani ya busara kuweza kufanya asalie? Je, matokeo dhidi ya Mtibwa Sugar yatasababisha nini? Je, kama atashinda ataendelea kusalia, na kama atafungwa itakuwaje? Acha tusubiri kuona yepi atakayotokea katika pambano hilo. Dakika 90 zitaamua kibarua chake kisalie upande gani, nasi tuko tayari kuweza kuletea ripoti hizo za pambano hilo moja kwa moja. Kati ya yale ambayo yatajiri, timu imeshakwisha kusafiri kuelekea mji Kasoro Bahari Morogoro, na baada ya hapo pia atashuhudia maandalizi ya siku moja, na baada ya hapo atacheza siku ya Jumanne katika pambano zuri na safi ambalo la kutanisha Simba dhidi ya Mtibwa Sugar wakiwa ndio wenyeji wa pambano hilo. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami kwa timu nyingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, na kuweza kuzichambua taarifa hizi mbalimbali za kujiri kimichezo hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kuacha maoni yako, na mara baada ya hapo hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV ili kupokea na kupata taarifa zote za kimichezo za moto moto ambazo zina make headlines Bongo na nje ya Bongo.